Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mountain Mover tunasema hivyo. Sisi ni nuru, tuangazie wenye wanatenda maovu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema naitwa Teacher Mary, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amenilinda na mimi nikalinda njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna ibada mbili. Sasa nataka tuanze ibada ya kwanza ya kupokelewa kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu alisema, ebu na watoto waje kwangu, msiwazuie. Kwa hivyo wewe mzazi, kama unasuilia mtoto wako kukuja kwa Mungu, unafanya makosa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo tumesema kuna kupokelewa kwa watoto. Kwa hivyo na kuna kuanga na protocol. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto tunajua vizuri sana mtoto ama kuishi kwenye watoto wadogo wanaishi na ile faith ya mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima mzazi awe ameokoka ili apokelewe nini? Mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ama tunaelewana hapo. Kwa sababu mtoto anakaa maisha yenye anakaa kwa sababu ya faith yako. Na kama wewe hujaokoka, atapokelewa? Atasimama na faith ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna wale wamejiandikisha kupokelewa kwa watoto, na wewe kama hukuwa umejiandikisha uko karibu, tafadhali mwenye ako na mtoto anapokelewa, njoo hapa tafadhali. Na tuharakishe ili ibada ya pili isichelewe. Wazazi, na tufanye haraka haraka tafadhalini. Tunawangojea kwa haraka ili ibada ya pili isichelewe tafadhalini. Mtu mwenye ako na mtoto anapokelewa tafadhali. Na kama kuna wazazi wake wawili tunatamani hivyo, lakini kama hakuna ni sawa kama wewe umeokoka. Kuna mwingine ameachwa nyuma. Mjue hii ibada inaendaga once a while, once a while. Kwa hivyo tafadhali, kama uko hapo na uko na hiyo mwito wa kupokelewa mtoto, karibu. Pastor, naona kama ni hao.
Atakuja, atakuja, vito vikusanywe, vito vyake vya thamani, wapenzi wake. Atakuja, atakuja, vito vikusanywe, vito vyake vya thamani, wapenzi wake. Kama nyota
Haya, kuna wengine?
ni watoto wa taji yake.
Ni mshirika wetu. Niko hapa nitawasimamia. Mwenye wazazi hawako huku, lakini tunakuaga na wao pale, na umekata hiyo kauli.
Kama nyota za mbingu watang'ara kwa Mungu.
Tafadhali.
Wapenzi ni watoto wa taji yake. Atachanga, atachanga vito kwa ufalme, vito vyote vya thamani wapenzi wake. Atachanga, atachanga vito kwa ufalme, vito vyote vya thamani wapenzi wake. Kama nyota za mbingu watang'ara kwa Mungu. Wapenzi ni watoto wa taji yake.
Asante. Nataka nifanye tangazo ya kwanza ni ya kwamba hamjambo nyinyi wote. Bwana asifiwe. Tumeingia katika ibada ingine ambayo ni ibada ya kuweka wakfu watoto, na ningetaka kufanya tangazo kama mbili. Tangazo ya kwanza ni ya kwamba tusiconfuse ya kwamba child dedication is not the baptism. Hiyo tusiconfuse, msiseme ya kwamba hii ni baptism tunafanya. It's not baptism. Hii tunaitanga child dedication. Bwana asifiwe. Hiyo ni ya moja. Ya pili ni ya kwamba wazazi ambao wako hapa na wako na mtoto mdogo sana na wote hakuna mwenye ameokoka. Hatufai kudedicate huyo mtoto, lakini kwa sababu hiyo tangazo huenda pengine itakuwa imekuja ikiwa very late, huyo mtoto atasimamiwa na mwalimu wa Sunday school. Hivyo ikue hivyo. Bwana asifiwe. So ingine ni ya kwamba hii dedication, child dedication, tunaitoanga wapi? Kibibilia tunaitoanga wapi? In the book of Luke chapter 18 verse 15 to 17. Wacheni tusome ili tuwe na knowledge mahali ambapo tunatoa hii child dedication. Kuna dhehebu zingine ziko na tabia ya kubatiza watoto, lakini sisi watu ambao wameokoka na watu wa kiroho hatubatizi watoto, lakini tunafanya wakfu watoto, tunapokea watoto. Bwana asifiwe. So na pia nifanye another announcement tunaposoma hiyo, kwanza tusisome, kwanza msikize hii announcement kidogo tu. Kama mtoto wako hapa na ako above 13, hatutamfanya dedication, yeye ni wa kupelekwa kwa mto. Si hiyo imesikika vizuri? Kwa hivyo kila mtoto na nilisema hata teenagers wote, hata ejo wangu wote waingie kwa kitabu ya kupelekwa kwa mto. Na kama ulifanywa dedication, kama ulifanywa ubatizo wa kumwagiwa maji hapa kwa kipefa, kwa dini yetu hatuamini na hiyo. Tunaamini kuenda kukuzika kwa maji ndani ya tumbo ya maji. Kwa hivyo please, na I really don't know why kanisa hili letu hampendi sana kupelekwa kwa mto. Kama unajua hujawahi batizwa, utapatiwa date ya kupelekwa kwa mto leo. Na hatupelekangi mtu kwa mto. Tulijenga mahali pazuri sana pale kanisani mwetu wa Pefa Makongeni. Tuna shimo nzuri ilitengenezwa ya kifahari. Tutakupeleka pale, tuende tukuzike kwa maji, then sasa kwa imani yetu umehitimu. Kwa hivyo utapatiwa date, utaingia kwa vitabu, alafu tena tutakupeleka pale. Na Mungu atakubariki. Nisaidieni kusoma hii. Watu wangu, tusome kwa nguvu sisi wote. Then they also brought infants to him that he might touch them. But when the disciples was They rebuked them. Tusome hiyo ingine. Na kama ungetuwekea children ningefurahi sana. Tumalize utuwekee ingine. But tuendelee.
But Jesus called them to him and said, Let the little children come to me, and do not forbid them, for of such is the kingdom of God.
But Jesus called them to him and said, "Let the little children come to me, and do not forbid them, for of such is the kingdom of God." Tumalize verse 17 ya mwisho. Tumalize ya mwisho, although za muhimu tumesoma, lakini wacha tuisome twende pamoja. So, I say unto you, whoever does not receive the kingdom of God as a little child will by no means enter into. Bwana asifiwe. Hebu turudi kwa hiyo verse 18. Turudi kwa verse 18. Tusome sisi wote muone. Then tusome tena. Then they also brought infants into him and he might touch them.
Also brought infants to him.
Aliletewa awabatize. Aliletewa ili awaguze. Hata sio kuomba sana. Hata ile maombi nitaomba kwa kila mtoto, usitarajie niombe mpaka mtoto wa faint. Si hiyo ni sawa? Ugoja nimuguze tu kidogo na nitamke maneno mawili ama matatu. Kwa hivyo mwenye alipeleka mtoto akabatizwe, hatukuelewa alitoa hiyo wapi. So elewa hivyo. Na mwenye alifanywa dedication na amefikisha miaka 13, siku hii ya kupelekwa baptism ni yake bado. Tutampeleka baptism. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu ambariki. Mtaratara wetu uko very simple. Tutafanya hii in the next few minutes. Huyu atafanya one, kitu ya kwanza. Hebu nione mzazi yako hapa ambaye hajaokoka. Haya, kama uko hapa na hujaokoka, lakini kuna mmoja kati yenu mwenye ameokoka, ndiye atashika mtoto na ndiye atafanya hizi vows. Mwenye ambaye hajaokoka hatarudia hii vow. Hii vows ni nini? Yeah? Ni nadhiri, hatarudia hii nadhiri. Mwenye atarudia hii nadhiri ni mwenye ameokoka. Kitu kingine, kama kuna mtoto ambaye ako hapa na hana wazazi, basi mwalimu wa Sunday school ako nyuma yake atamshika. Si imeeleweka? Na sasa tutaenda na huu mpango, utarudi nyuma kidogo hivi, utakuwa unakuja hapa, unasema nadhiri, utaongozwa nadhiri na Miriam, unanipatia mtoto nashika na mbariki, then unaenda pale unaandikisha majina ya huyo mtoto, majina ya baba, majina ya mam na telephone number yenu, ili tuwatolee card next week, na hakuna malipo. Bwana asifiwe. Hakuna malipo, lakini kama mzazi ataona ikiwa sawa kumtolea mtoto sadaka ni sawa, kama kwa hiari yake. Understand that one, kwa hiari yake. So starting with there, unakuja unafanya nadhiri kama mzazi, ni mzazi anafanya nadhiri, ni mzazi anafanya vow, then mtoto anakuja hapa tunambariki, na alafu tena anaenda pale mnaandikisha majina yenu, na tutafanya hiyo in the next 5 minutes.
Na tutaanza. Hii ni vows to parents during children dedicate.
Tutakaribia hapa, tutakaribia. Sorry, tutakaribia hapa, mmeenda mbali sana. Kampango kazuri hivi, kampango kazuri hivyo. Mam, karibia hapa, angalia mtu mwenye anakufanya vow, kitu kama mwelekeze microphone, kampango kazuri sana.
Grace. Je, Grace, unaahidi kwa heshima mbele za Mungu na hawa mashahidi ya kwamba
Tena microphone imeenda wapi jameni? Be very active upande ule mwingine ili tusikae sana. Vijana wangu, mkisikia kuna mahali kuna tatizo hapo nyuma mnakimbia. Kifufa karibia hapa, ama mwingine anaharakisha mambo inaenda haraka haraka. Ehe, tuendelee please.
utajibu nikikwambia hii. Kwanza nasoma. Je, Grace, unaahidi kwa heshima mbele za Mungu na hawa mashahidi Ya kwamba kwa msaada na uongozi wa Mungu utaendelea kumlea huyu mtoto apate kumjua Yesu Kristo kama Bwana, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Unaahidi ya kwamba wewe kama mzazi wa huyu mtoto utakuwa kielelezo chema cha huyu mtoto kumjua Mungu na kumwogopa. Je, utakubali kufanya kama ulivyoagizwa katika kitabu cha Methali 22 verse 6 ya kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee? Je, utafanya hivyo?
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Thank you. Tumpigie makofi. Nipatie majina ya huyu mtoto. Anaitwa nani?
Jerry.
Sadra Jerry.
Eh.
Sadra Jerry. Kwa kulingana na imani na mapenzi ya mzazi huyu wako, nami nikiwa kuhani, kwa njia ya kukuwekelea mkono, nimekuweka wakfu kwa Mungu Baba. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you. Tunaharakisha. Hata mimi nikiendelea, mnaendelea tu, msisimame.
Masi. Masi.
Hata nitakaa mbali na nyinyi.
Masi.
Masi.
Eh.
Je, Masi.
Are you born again? Umeokoka? That's good.
Je, Masi, unaahidi kwa heshima mbele za Mungu na hawa mashahidi ya kwamba kwa msaada na uongozi wa Mungu utaendelea kumlea huyu mtoto hadi apate kumjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Unaahidi kwamba wewe kama mzazi wa huyu mtoto utakuwa kielelezo chema cha mtoto huyu kumjua Mungu na kumwogopa? Je, utakubali kufanya kama ulivyoagizwa katika kitabu cha Methali 22 verse 16 ya kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee? Je, utafanya hivyo?
Ndio, nitafanya hivyo.
Asante.
Anayepatia majina ya huyu mtoto. Eh? Si nani?
Sisi tunaendelea hapa.
Sasa hiyo sitaweza kutaja. Hiyo ni jina zito sana.
Jina yako?
Ni mtoto wa kiume.
Doreen. Je, Kahiga na Doreen, mnaahidi kwamba kwa heshima mbele za Mungu na hawa mashahidi ya kwamba kwa msaada na uongozi wa Mungu mtaendelea kumlea huyu mtoto hadi apate kumjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake?
Mtoto huyu kwa mapenzi na kwa imani ya watoto, kwa imani ya wazazi wako, mimi kama kuhani kwa njia ya kukuwekelea mkono nimekuweka wakfu mbele za Mungu, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen.
Mnaahidi ya kwamba nyinyi kama wazazi wa huyu mtoto mtakuwa kielelezo chema cha huyu mtoto kumjua Mungu na kumwogopa. Je, mtakubali kufanya kama mlivyoagizwa katika kitabu cha Methali 22 verse 6 ya kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee? Je, mtafanya hivyo?
Ndio, tutafanya.
Ndiyo, tutafanya hivyo.
Mbarikiwe.
Asante, asante. Anaitwa nani? Huyu mtoto alikaa Kahiga kabisa. Sasa lazima nikuchukue.
Lilian.
Hii
Je, Lilian, unaahidi kwa heshima mbele za Mungu na hawa mashahidi ya kwamba kwa msaada na uongozi wa Mungu utaendelea kumlea huyu mtoto hadi apate kumjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake?
I dedicate you to the Lord. I dedicate you to the Lord. I dedicate you to the Lord by the name of Brilliant. Kwa mapenzi na kwa imani ya wazazi wako, by the laying of my hand, nimekuweka wakfu kwa Mungu in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit.
Unaahidi ya kwamba wewe kama mzazi wa huyu mtoto utakuwa kielelezo chema cha huyu mtoto kumjua Mungu na kumwogopa? Je, utakubali kufanya kama ulivyoagizwa katika kitabu cha Methali 22 verse 6 ya kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee?
Amen.
Je, utafanya hivyo?
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Karibu.
Kuna changes tutafanya kidogo kwa sababu ya time, wacha waulizwe wakiwa pamoja, then kama kuna mmoja atasema la, atachukua mkono. Si hiyo ni sawa? Yeah.
Lakini huyu si tumuongoze katika hiyo. Tumuongoze katika hiyo, kuja tu nikushike hivi. In Jesus name. Anaitwa nani? Emmanuel nani? Emmanuel Onyango. Kwa imani, kwa mapenzi ya mzazi wako na kwa imani ya mzazi huyu wako, nami kama kuhani kwa ajili ya kukuwekelea mkono, nimekuweka wakfu kwa Mungu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Haya, waongoze wote alafu tena tuweze kumaliza.
Je, mnaahidi kwa heshima mbele za Mungu na hawa mashahidi ya kwamba kwa msaada na uongozi wa Mungu mtaendelea kuwalea hawa watoto hadi wapate kumjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yao? Mnaahidi ya kwamba nyinyi kama wazazi wa hawa watoto mtakuwa kielelezo chema cha hawa watoto kumjua Mungu na kumwogopa? Je, mtakubali kufanya kama mlivyoagizwa katika kitabu cha Methali 22 verse 6 ya kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee? Je, mtafanya hivyo?
Nataka kusikia sauti, hamjatoa sauti. Ndio. Ndio mtafanya, eh? Haya, tutaanza na huyu mtoto ili tuweze kumaliza haraka. Na kama uko na dhabihu yako utaipeleka pale, alafu Mungu atakubariki. In Jesus mighty name. Patie majina ya haka katoto kazuri. Elias Mwangi Goso, kwa mapenzi na kwa imani ya mzazi wako, nami kama kuhani nimekuwekelea mkono na kukuweka wakfu kwa Mungu Baba, kwa Mungu Mwana na kwa Mungu Roho Mtakatifu. Amina. Jason Milan. Jason Milan. Umeokoka? Jason Milan, kwa mapenzi ya wazazi wako na kwa imani yao, nami kama kuhani nimekuwekelea mkono na kukuweka wakfu kwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Elsi Waja, kwa mapenzi ya mzazi wako na kwa imani yake, nami kama kuhani nimekuweka wakfu kwa Mungu. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Mama anaitwa nani? Eh? Waruguru, unaitwa nani? Tiffany Waruguru. Tiffany Waruguru. Mamu wako ni mamu ni nani? Eh? Mamu ako wapi? Ako yuko huko. Sawa. Nikumbushe jina Tiffany?